Wow! Pressing on, forgetting the past and forging ahead. Mchungaji Philip Barak Wanga, Bwana Mungu akubariki sana kwa hilo neno mahususi, neno linalothibiti mioyo, neno la kutuhuisha, neno la kutusaidia kusonga katika kiwango kingine cha maisha. Pressing on, kuchuchumilia. Na yeye amesema kwamba kukaza mwendo. Anasema pia kwamba katika masuala hayo unahitaji usilegeze misuli yako. You need to strain, you need to exercise, I mean to flex your muscles in a way, the muscles of life. And that is so powerful. I think that is what the church needs in these days, because kama ni vijana, kama ni wamama, kama ni wababa, you need to strain your muscles in life for to get what you want. Nobody can just get whatever they want. They go for whatever they want. What is the word? Press on. Amen. Ndio nikija na mama yetu anaitwa the role model. Yeye anaitwa Betty Jairus. Mama Betty Jairus ni kidogo profile yake ni kwamba ni mama mshauri wa mama wengine, ila pia katika muktadha huo ni kwamba yeye pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Atatupa safari yake imekuwa namna gani na maswala kama hayo. Asanteni sana. Coming back, nitakuwa nikirudi na mama yetu huyo anaitwa Betty Jairus, atueleze hulka zake, pilka pilka zake, panda shuka zake na mambo kama hayo. This is Magharibi Gospel. Ungependa kutufikia basi una ibada katika kanisa yenu, ungependa tukufikie, ama wewe ni role model, mtu ambaye ni wa kupigiwa mfano, wewe ni mtu ambaye una mambo ya kuigwa, hiyo basi tuandikie rafa yako kwa 07 kupitia 0706 395 077, 0706 395 and 077. You'll be getting us or call right and you'll be able to find us right here Magharibi Gospel, ibada ambayo huja kwenu kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12 mpaka majira ya saa 3 za asubuhi. Nikija nitakuwa na mama yetu Betty Jairus. Karibu sana katika kitengo cha role model. Role model mimi nawaleteeni basi kwa neema zake Mwenyezi Mungu. Kidogo sauti yangu nimeitumia tumia. Tumekuwa na kazi nyingi sana kule nje kuwapa faraja ndugu zetu ambao kidogo wamepoteza wapenzi wao, na pia kuwahudumieni wanafunzi. Tumekuwa juzi huku, lakini Mungu ametusaidia pakubwa zaidi. I want to begin by conveying my sincere hearty condolences to the family of Apostle Richard Ongudi ambaye amempoteza kakake kwa ajali kule Mombasa. Brother Okech the Professor, may God rest your soul in eternal peace. And I want to convey may God comfort you. Bwana Mungu awafariji sana, awatie nguvu na awategemeze katika kila hali ambazo zimewafika. We want to say to you kutoka hapa Magharibi Gospel kitengo hiki kwamba we are really praying for you and we trust that God is going to comfort you and do you good. Katika kitengo cha role model leo tunaye mama yetu Betty. Betty amesafiri sana, akawa kidogo na mushkili mushkili njiani, lakini Mungu amemneemesha sana, amefika salama. Tunataka kushukuru Mungu sana. Akanipigia simu kidogo ni kama ninachelewa, sijui namna gani, ndugu zetu, ikawa ni kwamba njiani kuna matatizo tatizo, lakini I want to really thank God that she's finally here with us. So I want to say good morning, and this is a powerful, awesome time that we want just to enjoy the presence of the Lord. The Bible says, give thanks to God always in everything, for this is the will of God concerning you. And so my dear mother is right here. Tumeshiriki naye kidogo tu, akanishirikisha ka yale ambayo anayafanya katika maisha. Mengi zaidi nahisi kwamba atueleze yeye, kwa sababu ni wakati wa yeye sasa. Naona roho yake inadeka deka tu. Ndugu zetu wadogo wanasema inatunda kama drum.
Lakini yote tisa kumi ni kwamba yuko hapa. Mamangu, karibu sana.
Asante.
Amina. Habari za utokapo?
Mzuri sana, tuko salama, tunashukuru.
Ehe. Pole sana kwa kidogo masaibu saibu ya njiani, inakuwa ni hali za usafiri tu, lakini we thank God that you're finally here.
Ndio, ndio. Yes.
Yule jamaa ulikuja naye anaitwa nani huyu?
Naitwa Nelson.
Nelson, a very good nimempenda tu, roho yake safi.
Yes.
Namwambia Nelson twende hivi, anaingia tu. Nelson nenda upake hapo. Yani, Nelson hebu twende hivi, Nelson anakubali. Nelson jamani, ndio huyu anatuangalia tu taratibu. Nelson, God bless you so very much.
Yes.
Amen.
Nelson ni dereva wangu, co-driver. Mungu azidi kumbariki.
Aha.
Aha.
Nelson ni dereva wako.
Yeah.
He's a good guy.
Huwa namuita co-driver.
Your co-driver, indeed.
Yes.
I saw the spirit in him, and that is a spirit of a servant, a spirit of sonship, and God must just I mean, bless him.
Yeah. Amen.
Tell us about Betty na majina yako yote ambayo yanatumiwa hata kutuma pesa kwa M-Pesa yangu.
Okay. Majina zangu kamili ni Beatrice Tsuma Lihanda na niko na jina ya muziki Betty Jairus.
Beatrice Juma Lihanda Tsuma, alafu jina la mziki ni Betty Betty Jairus.
Tsuma. Betty Jairus.
Mbona Betty Jairus?
Betty ni jina langu, Jairus la mume wangu.
Ehe. No wonder, no wonder, no wonder ulivyoingia ingia ikawa kidogo like sindijidini daddy, mara sijui nini na nini, dad please, tunataka tu kuingia show. I mean, okay fine. Haya, msalimia na naye na mwevie kidogo, mwevie kidogo to just thank him. Mshukuru tu kwamba hivi, alafu tueleze kwa ndoa mmekuwa kwa miaka mingapi, siku ngapi, majuma mangapi, miezi mingapi, miongo mingapi, karne ngapi?
Jairus penye uko na kusalamia. God bless you so much. You've been a pillar. Umesimama nami umbali huu nimetoka, sio kwa nguvu zetu, bali ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu ambayo ilishuka juu yako ukaweza kusimama nami. Mungu akubariki sana unapoendelea kusimama nami katika kila hali.
Ikiwa umenogewa sana na ya kwamba kidogo kuna kumbukumbu za kukumbuka kwamba Jairus your pillar, wewe humuitaje jina ambalo wewe humuita? Twende kazi, Betty Jairus, ambalo wewe humuita Jairus, wewe peke yako, sisemi kitu.
Jina langu mimi peke yangu huwa namuita Daddy.
Haya haya, mwambie basi daddy na mambo kama hayo, atandaza watu wanawake wote wengine wajue, kwani
Daddy, wherever you are, I'm here in the studio. God bless you so much.
I love people who love their wapenzi wao tu. Inapendeza by the way. It's not a by the way, inapendeza sana. Naona hata kidogo eh. Umekumbuka nini? Ulikuwa oh, hug aliyokupatia ukitoka. Si neno. Anyway, twende kazi. Betty ni nani haswa?
Betty, Betty Jairus ni mama.
Betty Jairus, yes.
Nimejaliwa watoto watatu na wale watatu Mungu akanibariki wawili, wa mwisho ni twins. Kwa hivyo watoto wangu wote ni wanne. Betty Jairus pia ni mke wa Jairus Lihanda. Na pia Betty ako na majukumu zengine, ni mama kanisa, ni mama district, na pia ni mfanyibiashara na pia mwanamuziki.
Ni kujitambulisha kwake mama yetu Betty Jairus. Anasema yeye ni mama, yeye ni mke, yeye ni mama district, yani wanatawala mkoa pamoja na mkuu wa wilaya wanatawala wilaya pamoja na mkuu wa wilaya. Kwa hivyo kuna bosses hapo kadha wa kadha, anatawala huku katika serikali yake Mungu, naye wa serikali ya ndugu yetu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta naye anatawala huku. Kwa hiyo yote tisa kumi ni kwamba watawala wapo hapa. Bwana asifiwe sana. Now something about your music.
Nataka nicheze ngoma moja tu saizi, nimwambie producer chape ngoma moja, ngoma moja ambayo wewe unahisi kwamba saizi iko kwenye kifua chako tu, tuichape hiyo ngoma moja tu sasa hivi na watu wabarikiwe tu. Yani ulivyoanza kuzungumza nakaona hivi basi ndivyo tunataka na twende. Ngoma moja ile ambayo unahisi kwamba basi hii ndio itanibeba kabisa hiyo.
Ngoma moja ambayo ikiimba nabarikiwa sana ni ngoma yangu ya pili kwenye album, inaitwa Mukamba Kwanje. My tomorrow is coming.
Your tomorrow is coming.
Yes. Na pia kesho yako pia wewe yaja.
Amina.
Sio kesho yangu tu.
Amina.
Bali kesho yako pia, kesho ya yule mwingine yaja.
Is there a story behind this or something?
Yes, there is a story.
Tuchape hiyo ngoma ikuje kwanza, ama tueleze story inakuwaje? Twendeje? Wacha nione, moja, mbili, tatu, nne, tano. Tupate story.
Okay. Mkamba Kwanje ikikuja, nilikuwa mgonjwa na ni ushuhuda ambao huwa naeleza kila wakati. Nilikuwa mgonjwa nikalazwa na nikawekwa hata kwa oxygen. Sijui Kiswahili inaitwa aje, kwa vipumulio.
Hapo sasa twende hivyo Mama District.
So nikakaa kwa oxygen siku moja, ya pili nikatolewa nikawekwa kwenye wodi. Nikawa na machungu sana kwenye mwili wangu, na ikawa kuna roho fulani ilikuwa inanieleza, "Beatrice, kesho yako inakuja," na ikazidi kuongea. Kushtuka nikakuta daktari pia wamesimama kwenye kitanda changu, wakawa wananiambia ya kwamba, "Betty, kesho utaenda nyumbani." Nikafikiria, daktari akasema, na kweli kesho ilipofika nikaenda nyumbani. Nyumbani ni tofauti na hospitali. Hakuna sindano kudungwa nyumbani.
Amen.
Hakuna kumeza dawa nyumbani.
Amen.
Nyumbani unaenda unakaa kwa usalama.
Praise God.
Ndiposa hiyo wimbo ikaja, nikaona mtu mwingine pia aweze kubarikiwa na huo wimbo.
Mukamba Kwanje. Mukamba Kwanje Kwitsanga ni wimbo ambao mama yetu aliupata akiwa katika zahanati, hospitali. Hapo sasa kwamba shindano hamna na hakuna madawa kumeza tena, hakuna machungu, hakuna nini na nini, hakuna daktari kuja kukuona pale kwenye kitanda. Mukamba Kwanje Kwitsanga, my tomorrow is coming, wimbo wake mama yetu Betty Jairus ndio unaanza kutamba katika anga hizi za Magharibi Gospel. Kitengo ni Role Model.